Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kampuni ya ALAF Limited leo imefungua duka lake katika eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuwafikia wateja wake kwa karibu zaidi. Akifungua duka hilo leo Januari 25 mwaka 2019, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Daniel Chongolo amesema kufunguliwa kwa duka hilo kutaongeza kasi ya ujenzi kwa wananchi walio pembezoni.
Leo tunafungua duka muhimu sana hapa Mwenge linalouza bidhaa za ALAF. Kama mnavyojua, wilaya yetu ya Kinondoni sasa hivi shughuli nyingi sana za ujenzi zinafanyika pembezoni, hasa ukianzia Makongo, ukienda Goba, Salasala, Kunduchi, Wazo, Mbweni, Bunju, Mabwepande na maeneo mengine ya pembezoni. Mwanzo ilikuwa ni safari ndefu kutoka kote huko kwenda mpaka Puguloni kilipo kiwanda kinachozalisha mabati haya. Lakini leo wenzetu wameona umuhimu wa kuwajali wananchi waliokuwa wanatoka upande huu na kuwasogezea huduma ya duka litalouza bidhaa za ALAF hapa kwenye eneo hili la Josam pembezoni mwa Mwenge kama unaelekea Coca-Cola. Naamini duka hili litasaidia sana kuokoa matumizi ya gharama za usafiri kwa wale wataokuwa wakinunua bidhaa hizi kwenda upande wa Bagamoyo.
Amesema serikali ina hisa zaidi ya 20% kwenye kampuni hiyo, hivyo chochote kinachofanywa na ALAF Limited kina tija katika ukuaji wa uchumi.
Tunajua ALAF serikali ina hisa zaidi ya 20% ndani, na kwa hiyo chochote mnachokifanya kina tija ya moja kwa moja kwenye uchumi wa nchi yetu, kina tija ya moja kwa moja kwenye masuala ya maendeleo ya nchi yetu. Niwapongeze sana, niwahakikishie tupo tayari kushirikiana na ninyi kila eneo, kila wakati na kila pale mtapotuhitaji. Duka hili litarahisisha wananchi kuwafikia kwa urahisi, litawasaidia kutokwenda kwenye mazingira ya mbali. Kwetu hili ni jambo la muhimu, kwa sababu kila shilingi inayookolewa kwa mwananchi ina tija kwenye maisha yake binafsi na kwenye shughuli nyingine za kiuchumi.
Naye meneja masoko wa kampuni hiyo Isamba Kasaka akaeleza kuwa kufunguliwa kwa duka hilo kutarahisisha upatikanaji wa bidhaa zinazozalishwa na ALAF Limited.
Tuna bidhaa mbalimbali ikiwemo bidhaa za kuwezeka majumbani, lakini pia tuna bidhaa mahususi kwa ajili ya kuwezeka projects ambazo zitakuwa ni viwanda, magodown au any other big projects kama shule, zote tunazopatikana hapa. Na tunafanya hivi mahususi kabisa kwa ajili ya kuunga pia mkono juhudi za serikali za kuongeza uzalishaji wa viwanda na kuwa Tanzania yenye viwanda. Ndio maana tunaleta bidhaa mbalimbali kuweza kufanya viwanda viweze kusogea mbele zaidi, lakini pia hata sisi kama ALAF tunazidi kujiongeza ufanisi, kuongeza uzalishaji, kusapoti uchumi wa nchi. Tunatoa employment kwa wafanyakazi wengi tu nchini. Tuna matawi yetu ambayo yako Dodoma, tuna tawi katika mji wa Mwanza, Arusha na Mbeya. Kwa hiyo tumesambaa katika nchi nzima katika kusogeza bidhaa zetu karibu zaidi na wananchi, lakini pia katika kuunga mkono juhudi za serikali ya viwanda.